Assalamu alaikum, Tarbia youngsters. So today I have a nice prophet story. Last time I told you the story of Nabi Nuh, and I've told you the story of Nabi Adam. So this time I'm going to tell you the story of Nabi Ibrahim. Say Nabi Ibrahim.
Nabii Ibrahim.
Now, Nabi Ibrahim was born among people who worshipped also idols. See, Nabi Nuh, the people were worshipping idols. Even Nabi nani? Nabi Ibrahim. Sawa. His own father, baba yake mwenyewe. Sema baba yake mwenyewe.
Baba yake mwenyewe.
Alikuwa anachonga idols. Si babako akichonga idols na wewe ni Muislam, si unasikia vibaya? Usikie babako ati yeye ndo anatengeneza oh, shan hizo vitu hizo oh. Hizo ma idols, mtu anachonga hivi kambao anaweka hapo juu, anasema nani huyu ni Mungu wa Mungu wangu. So those are idols. Sawa. Sasa Nabii Ibrahim wasn't happy about them. So sababu anajua mimi ni Mwenyezi Mungu ndo Mungu wangu, si hizi mbao wala matope. Sawa. Sasa even as a young boy alikuwa anaambia babake, huyu mtu aka kambao unatengeneza, hata ukikuwa mgonjwa anakuponya? No. Ukikuwa unataka chakula atakupea chakula? No. Ukikuwa unataka safety atakupea safety? Ati hiyo mbao sasa, ati hiyo mbao inakupea chakula, inakupea safety, inaleta mvua, inaleta hizo vitu zote. So now sasa ye sasa Nabii Ibrahim alikuwa anataka kuambia watu waache kuworship idols, waache kuabudu nani, waanze kuabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sawa. One day during a festival, everyone, kuna siku sasa walikuwa na party. Ehe, salawat. Si kwenu kukiwa na harusi ama birthday, kila mtu anaenda kwenye birthday, si ndio? Kila mtu anaendanga kwenye birthday ama kukiwa na harusi, kila mtu anaenda nini? Kwa harusi. Sasa kuna siku kila mtu aliondoka, akawa time, akasema watu wameondoka, this is my time, this is now time, wacha nifanye ile plan yangu. Unajua alikuwa anafanya nini? Alidestroy idols one by one, akazivunja, sha sha, akachukua shoka pa, akatupa ra, akazivunja na hasira, akisweat, akasema hizi vitu si Mwenyezi Mungu, hizi ni idols. Akazitupa, akatupa. Now when the people returned, they were shocked. And then akauliza, nani amefanya hivi? Nani amevunja hizi vitu? Who has broken these things? Watu akarudi. Nabii Ibrahim akasema, nyi si mnasema hao ni Mungu? Waambieni, waulize hao idols, watasema. Ulizeni hizo mbao, watasema nani alivunja. So akasema the people realized for a moment that enyewe hizi mbao tunaabudu na hata haziwezi ongea, haiwezi fanya anything, na sisi tunaziabudu. But sasa badala wakubali ukweli, wakakasirika. Wewe ndio umetuvunjia nini? Umetuvunjia idol zetu. Sasa wewe ungefanya nini kama wewe ndio ungekuwa idol worshipper? Wewe umepata kila kitu, umekuja kwa nyumba yako, mama amepata masahani zote zimevunjwa, pa, thermos pa, TV pa, viti zimeraruliwa, ra, umemwaga maji kwa carpet, sha. Mama atafanya nini? Si ndio? Umeharibu nyumba alafu unataka umchekeshe, si atakasirika? Sasa the king akasema nataka mtengeneze moto kubwa hivi. Na anataka hebu tengeneze moto kubwa na mikono. Let's make a big fire. Hivi. Sasa imagine all this big fire inakuchoma mtu mmoja. Walikuwa wanataka kuchoma nani? Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akasema, Mwenyezi Mungu, mi naomba tu nisaidie. Hao watu wanataka kunichoma mimi.
Na mimi nilikuwa nafanya the right thing. Naomba nini? Unisaidie. Nabii Ibrahim akasoma dua zake, wakamrusha nini kwa moto. Si kama ni binadamu wa kawaida atachomeka tu. But guess what? Hata kidogo, hata kanywele kadot, hata hivi kadot hakuchomeka. Akatoka tu kwa nini? Kwa moto. Wakasema, "Wa, hebu tushtuke pamoja. Wa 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 wa." Si hata wewe ungeshtuka. Ungesema, hizi ni gani? Si ndio? Hizi ni gani huyu Nabii Ibrahim ametoka kwa moto. Wa! So vile ametoka hivyo kwa moto, Mwenyezi Mungu hao watu wenye waliamini wakaamini wakasema wenyewe Nabii Ibrahim ako na Mwenyezi Mungu, huyo ndo tunafanya nini? Kuabudu. Sawa? So hii nataka tu mtu mmoja ama watoto wawili waniambie hii lesson inatufunza nini? Naam, njoo hapa mbele. Haraka haraka. Naam, inatufunza nini?
Inatufunza tusikie kenye tunaambiwa Na prophet.
Na nani? Salawat. Allahumma salli ala. Boys, anyone kuja. Hii story inakufunza nini?
Kuabudu Mwenyezi Mungu.
Kuabudu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ni nani? Mmoja.
moja.
Hakuna idol worshipper. Sawa? Aya, salawat. And with that said, nimefurahi sana kuambia story ya Nabii Ibrahim. So kwa hivyo tunasema nini?